Asifiwe. Ni siku nyingine njema, Mungu wetu hakika yu pamoja nasi. Hebu tuzidi kumtegemea, tuzidi kumwangalia akiwa yeye Mungu. Bwana apewe sifa. Na ni yeye ndiye amekuja hata asubuhi ya leo na ametenda na amenena ndani yetu, hata ndani ya maisha yetu. Yeye ndiye hutuona na yeye ndiye anajua kile chote kinachoendelea kati yetu, hata nje yetu, hata kwa wale ambao wanatuingilia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tumfurahie siku ya leo kwa kuwa tuko mkononi mwake. Ndugu na dada, hebu na tukaingia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 1. Kumbukumbu la Torati ama kitabu cha Deuteronomy, tutaanzia hapo 1. Maana soma 1.
Ũhoro ũyũ nĩguo Musa aaririe akĩhe Aisiraeli othe me werũ-inĩ mũrĩmo ũrĩa wa Jorodani, o kũu Araba kũringana na Sufi, gatagatĩ ga Parani na Tofeli na Labani na Hazerothu na Dizahabu.
Haya ndiyo maneno Musa aliyowaambia Israeli wote ng'ambo ya Yordani, bahari katika Araba iliyoelekea Sufu, katika Parani na Tofeli na Labani na Hazerothi na Dizahabu. Tunaona Musa akinena na wana wa Israeli hapa ambao wamepiga kambi katika nchi tambarare ya Moabu, na mahali wako wanaweza kuona, wako ng'ambo hii ya mto Jordan, nchi ya ahadi wanaweza kuiona, sababu hiyo it is after umevuka Jordan, sasa ndio nchi ya ahadi. Na sasa tunaingia hapa katika kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Maana yake Deuteronomy, yani ni kwamba ni kama kuwapatia sheria tena mara ya pili. Bwana apewe sifa. Na ndio tunaona sasa tunaamua tunaingia katika kumbukumbu, ni kama tunakumbushwa neno, tunakumbushwa Torati, kile ambacho ilikuwa imesemekana. Na katika kitabu hiki Musa anajaribu kuwafunza tena ama kujaribu kuwafafanulia Torati ili wapate kuielewa, sababu kizazi hiki kipya kiko karibu kuingia katika nchi ya ahadi. Na kwa hivyo Musa anawajaribu kuwafafanulia au kuwajulisha tena kile ambacho kiko ndani ya Torati. Kumbuka hiki kizazi kipya anazungumza nacho sio kile kilikuwa mbeleni. Kizazi kile cha mbeleni ambacho hakikuamini, hicho kizazi kilikuwa kimekwisha. Sasa ni kizazi kipya. Na sasa ni Musa anawakumbusha, anaanza tena kuwakumbusha Torati, anaanza kuwakumbusha tena kile ambacho kiko katika Torati ili kuwafanya wawe tayari kuingia katika nchi ya ahadi. Anaanza kuwakumbusha yale maneno, na kwingine hata anawafafanulia zaidi kile ambacho kiko ndani ya Torati. Sababu sasa anazungumza na watu ambao ni wapya, sio wale alizungumza nao mbeleni walipotoka Misri. Bwana apewe sifa. Na sasa wamekaa hapa katika nchi hii tambarare, nchi hii ya Moab, na ameanza kuwatayarisha kuhusu kuingia katika nchi ya ahadi. Hebu tusome 2 mpaka 3.
Na rĩrĩ, kuma Horebu nginya Kadeshi Barinea mũndũ agerete njĩra ya kĩrĩma gĩa Seiru nĩ rũgendo rwa mĩthenya 11. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mbere waguo-rĩ, Musa akĩarĩria ciana cia Isiraeli agĩciĩra maũndũ mothe o ta ũrĩa erĩtwo nĩ Jehova aciathe.
Ni mwendo wa siku 11 kutoka Horebu kwa njia ya mlima wa Seiri mpaka Kadesh Barnea. Ikawa mwaka wa 40 mwezi wa 11, siku ya kwanza ya mwezi, Musa akawaambia wana wa Israeli kama yote aliyopewa na Bwana kuwaamuru. Sasa Musa yuko karibu kuwaambia kile chote Mungu amemwamuru anene. Na tunaambiwa kwamba kutoka Horeb ni mwendo wa siku 11 kutoka Horeb kwa njia ya mlima wa Seiri mpaka Kadesh Barnea ni siku 11. Kwa hivyo pahali walikuwa na wamekalishwa na wakapatiwa sheria, From there ingewachukua siku 11. From the time walipewa sheria hizi na Bwana kunena nao, wangechukua siku 11 kuenda na kufika the promised land. Bwana apewe sifa. Lakini tuwajua kwamba haikuwachukua siku 11, iliwachukua over 40 years. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kutoamini kwao kulifanya safari iwe ndefu zaidi. A journey that was only 11 days ikawa ndefu. Bwana apewe sifa. Ni mwendo wa siku 11 kutoka Horebu kwa njia ya mlima wa Seiri mpaka Kadesh Barnea. Ikawa mwaka wa 40 mwezi wa 11 siku ya kwanza ya mwezi, Musa akawaambia. Sasa it is 40 years later. Bwana asifiwe. A journey ambayo ingechukua 11 days sasa ni after 40 years, mwaka wa 40 mwezi wa 11 siku ya kwanza ya mwezi, Musa ndio anazungumza sasa. Musa akawaambia wana wa Israeli kama yote aliyopewa na Bwana kuwaamuru. Bwana apewe sifa. Hebu endelea. Soma mpaka 4, 5.
Na rĩrĩ, arĩkia kũhũũra Sihoni mũthamaki wa Amori ũrĩa watũũraga Heshiboni, o na Ogu mũthamaki wa Bashani ũrĩa watũire Ashitarothi o kũu Edirei-rĩ, nĩguo agĩitĩkire kũheanĩra ũhoro wa watho ũyũ o kũu bũrũri wa Moabi mũrĩmo ũcio wa Jorodani, akiuga atĩrĩ, Jehova Ngai witũ atwarĩirie tũrĩ o kũu Horebu, akiuga ũũ, ihinda rĩrĩa mũtũũrĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩrĩiganĩte.
Ati akawaambia wana wa Israeli kama yote aliyopewa na Bwana kuwaamuru. Alipokwisha kumpiga Sihoni mfalme wa Waamori aliyekuwa katika Heshboni na Ogu mfalme wa Bashan aliyekuwa katika Ashtarothi iliyo katika Edrei, ni ng'ambo ya Yordani katika nchi ya Moab, alipoanza Musa kufunua Torati hii akisema. Kwa hivyo akaanza kuwafunulia Torati. Hapa wameshapiga wafalme wawili, Sihoni na Ogu. Na tunaona mara tu Israel walianza kumwamini Mungu, alianza kuwapa ushindi. Sababu hapa Musa akiwazungumzia walikuwa wameshapiga wafalme wawili. Bwana asifiwe. Na sasa ameanza kuwafunulia Torati, ameanza kuwafunza Torati, ameanza kuwakumbusha kile kiko katika Torati. Na hapa ataanza kufunza hiki kizazi kipya, kuwaonyesha kizazi kile kilikuwa hakiamini, hivi ndio walifanya na hii ndio sababu walianguka, na hii ndio Mungu anawaambia mfanye hata mnapoenda kuingia katika nchi ya ahadi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anaanza sasa kuzungumza nao, kuwatayarisha ili waende wapokee kile ambacho Bwana amewawekea. Haya, tuendelee 6 to 8. Sasa
Jehova Ngai witũ atwarĩirie tũrĩ o kũu Horebu akiuga ũũ, ihinda rĩrĩa mũtũũrĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩrĩiganĩte. Kĩgarũrũkei mũgwate rũgendo rwanyu mũkinye bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Amori, na kũndũ guothe kũrĩa gũkuhanĩrĩirie nakuo, nakuo nĩkuo Araba, o na bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, o na ituamba, o na mwena wa gũthini, o na hũgũrũrũ-inĩ cia iria, na bũrũri wa Akaanani, o na kũu Lebanoni, o nginya rũũĩ rũrĩa rũnene, naruo nĩruo Farati.
Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Geukeni, mshike safari yenu, mwende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote paliko karibu na hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima huko Shefela na Negev ya pwani pwani, nchi ya Wakanani na Lebanoni, mpaka mto mkubwa wa mto wa Farati. Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowaapia baba zenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wao baada yao. Bwana asifiwe. Sasa wanaambiwa siku za kukaa pale mlimani zimeisha. Waamke, wamekaa hapo mlimani ya kutosha. Hapo haikuwa ndio destination, hawakuwa wakae pale mlimani Hata kama walikuwa ni kama kuna kaamani ka aina fulani wako nayo, lakini sio hapo Mungu alikuwa anawaleta. Kuna ile ambayo iko mbele yao Bwana amewawekea. Na sasa wakaambiwa wakati wa kukaa hapo katika mlima umetosha, wageuke sasa, washike safari, waende katika nchi ya milima ya Waamori na mahala pote pale palipo karibu na hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vingi huko Shefela na Negeb, pwani pwani nchi ya Wakanan na Lebanoni, mpaka mto huo kubwa, mto wa Frati. Na wakaambiwa, angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki, endeni mkamiliki hiyo nchi ambayo nimewawekea, nchi Bwana aliyowaapia baba zenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wao baada yao. Kwa hivyo wakaambiwa, tokeni kwa mlima, endeni mkamiliki ile nchi ambayo Bwana amewawekea. Hebu tuendelee. 9, endelea from 9 to 18.
Na niĩ ngĩmwarĩria hĩndĩ ĩyo ngĩmwĩra atĩrĩ, ndingĩhota gũkirĩrĩria ũrori wa kũmũroraga ndĩ nyiki. Jehova Ngai wanyu nĩamũingĩhĩtie mũno, na rĩu ũmũthĩ mũtariĩ o ta njata iria irĩ igũrũ, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũingĩhĩte. Jehova Ngai wa maithe manyu aromuongerera mũingĩhe maita ngiri gũkĩra ũrĩa mũingĩhĩte rĩu, na amũrathime o ta ũrĩa aamwĩrire. Kaĩ ingĩkĩhota atĩa niĩ nyiki gũkirĩrĩria maũndũ manyu maya manditũhĩire mũno, o na mũrigo wa maũndũ manyu na ngarari cianyu?
Tunaona
Wĩthurĩrei.
nami wakati ule naliwaambia nikasema, siwezi mimi mwenyewe kuwachukua peke yangu. Kwa hivyo Musa anawakumbusha. Tukiangalia hapa mahali Musa ameanzia, ni kama anawakumbusha from where walitoka kwanza, from the mount pale Sinai, kutoka pale walipewa sheria. Sasa safari yao kutoka hapo, Musa ndio anaanza, anawakumbusha yale mambo yalitendeka ama vile mambo yalitukia. Na sasa akasema, nami wakati ule naliwaambia nikasema, siwezi mimi mwenyewe kuwachukua peke yangu. Bwana Mungu wenu amewafanya kuwa wengi, nanyi angalieni, mmekuwa leo mfano wa nyota za mbinguni kwa wingi. Kwa hivyo Israel walikuwa wamekuwa wengi by that time, na Musa anawaambia angalieni jinsi mlivyo wengi. Akasema kwamba hawezi yeye mwenyewe kuwachukua hao wote akiwa yeye Musa peke yake. Bwana Mungu wa baba zenu na awafanye kuwa wengi mara elfu kuliko mlivyo. Akazidi kuwabarikisha na kuwabarikia kama alivyowaahidi. Nitachukuaje peke yangu mimi mwenyewe udhia wenu na mizigo wenu na mateto yenu? Bwana apewe sifa. Kwa hivyo anasema akiwa peke yake kama Musa hangeweza kubeba mzigo hiyo yote. Kuteta kule wanateta, sababu kuna makesi nyingi kati yao. Huyu atateta aseme huyu amefanya, huyu hajafanya. Kwa hivyo kulikuwa na mengi sana, kulikuwa na kesi nyingi sana hata kati yao. Na Musa anasema hangechukua hiyo yote peke yake. Na anaendelea na kusema, jitwalieni watu wenye akili na fahamu, watu wanaojulikana kwa kadri ya kabila zenu, nami nitawafanya wawe vichwa juu yenu. Kwa hivyo kuchaguliwe kati yao, kati ya Israeli, watu ambao watakuwa vichwa katikati yao. Nanyi mkanijibu mkaniambia, jambo ulilolinena ni njema la kufanya. Basi nikatoa vichwa vya kabila zenu wenye akili waliojulikana, nikawafanya wawe vichwa juu yenu, maakida ya elfu elfu, maakida ya mia mia, na maakida ya hamsini hamsini, maakida ya kumi kumi, wenye amri kwa kadri ya kabila zenu. Kwa hivyo akachagua watu ambao watasimamia maelfu, mia, kumi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakachaguliwa watu ambao ni vichwa, watu ambao wako na akili, ambao watasimamia Israel, waweze kusaidia Musa kwa hiyo kazi, sababu Israel wakati huu ilikuwa imeshakuwa kubwa, walikuwa ni wengi, na kama mtu mmoja hangebeba hiyo mzigo yote, alihitaji usaidizi, na kwa hivyo kukasimamishwa watu ambao watamsaidia Musa katika hiyo kazi. Bwana apewe sifa. Ulikuwa umefika ngapi?
Sikuwa nimesoma hiyo.
Oh, Soma hiyo hapo tufike 18.
Tondũ ũcio ngĩkĩnyita anene a mĩhĩrĩga yanyu, andũ arĩa ogĩ o na arĩa moĩo, ngĩkĩmatua anene anyu mamũrorage, ngĩkĩmatua anene a kũroraga andũ ngiri o ngiri, na anene a kũroraga andũ igana igana, na anene a kũroraga andũ mĩrongo ĩtano ĩtano, na anene a kũroraga andũ ikũmi ikũmi, o na anene a gwathana o ta ũrĩa mĩhĩrĩga yanyu ĩtariĩ. Na hĩndĩ ĩyo ngĩgĩtara aciri anyu, ngĩmera atĩrĩ, thikagĩrĩriai mohoro ma ariũ a ithe wanyu macira-inĩ mao, mũtuage cira wa mũndũ o mũndũ na mũrũ wa ithe na kĩhooto, o na wa mũgeni ũrĩa mũikaranĩtie nake. Mũtigathuranagie ũrĩa andũ matariĩ mũgĩtua cira. Thikagĩrĩriai ũhoro wa mũndũ ũrĩa mũnyinyi o na wa mũndũ ũrĩa mũnene o na ũndũ ũmwe. Mũtikanatigĩrĩre mũndũ o na ũrĩkũ gĩthiithi gĩake, nĩgũkorwo ũhoro wa gũtuanĩra ciira nĩ wa Ngai. Naguo ũndũ ũrĩa ũrĩmũgitagĩra hinya mũrehage harĩ niĩ, na niĩ ngaũthikĩrĩria ũrĩa ũtariĩ. Na hĩndĩ ĩyo ngĩmwatha ngĩmwĩra maũndũ mothe marĩa mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga.
Kwa hivyo baada ya kuwachagua hao maakida, vile aliwachagua hao watu ambao watakuwa sasa ni viongozi katikati, akaanza kuwazungumzia, akawanenea na akawaambia vile watafanya kazi ndio wawe na uongozi wa uadilifu. Akaanza kuwanenea akasema, nikawaagiza wakati ule waamuzi wenu, nikawaambia baada ya wao kuchaguliwa wale watakao kuwa sasa ndio waamuzi, sikizeni ninyi maneno kati ya ndugu zenu, mkaamue kwa haki kati ya mtu na nduguye na mgeni aliye pamoja naye. Kwa hivyo wakafunzwa vile nao watakuwa wakiamua kesi. Msitazame nafsi za watu katika hukumu, msiwasikize wadogo na mwasikize wadogo na wakubwa sawa sawa. Awe ni mtu mdogo awe ni mtu mkubwa, wasikize wote. Msiche uso wa mtu awaye yote, kwa kuwa hukumu ni ya Mungu. Na lile neno liwashindalo mniletee mimi, nami nitalisikiza. Nikawaamuru wakati huo mambo yote yaliyowapasa nanyi kuyafanya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Musa alipochagua wale wataongoza, akakaa na wao na akawaambia vile watafanya kazi, akawaambia vile watakuwa wakiamua hizi kesi, akawaambia wawe wakisikiza kila mtu, awe ni mdogo awe ni mkubwa, kusiwe na mapendeleo, usisikize huyu sababu huyu anakaa ni tajiri ama huyu anakaa ni mkubwa, usikatae kusikia huyu ama usipendelee huyu sababu labda ako na uso ya upole. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kazi waifanye kwa haki. Akawatara, akawaonyesha vile watafanya kazi, sababu hiyo kazi walikuwa wafanye ni kumsaidia Musa, sababu hangefanya hiyo kazi yote akiwa peke yake. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni mzigo mkubwa sana Musa alikuwa amebeba, na sasa akawaamsha hawa wazee wamsaidie katika kazi. Haya, tusome 19 tuendelee mpaka 25.
Tũgĩgĩthiĩ rũgendo tumĩte Horebu tũgĩtuĩkania werũ ũcio wothe mũnene wa kũmakania, o ũcio mweyoneire na maitho manyu, tũrorete bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Aamori, o ta ũrĩa Jehova Ngai witũ atwathĩte twĩke. Tũgĩgĩkinya Kadeshi Barinea. Ngĩcoka ngĩmwĩra atĩrĩ, rĩu nĩmũkinyĩte bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Aamori, ũrĩa Jehova Ngai witũ atũheaga. Ta baara wone atĩ Jehova Ngai waku nĩaigĩte bũrũri ũyũ mbere yaku. Ambata ũkawĩgwatĩre ũtuĩke waku, o ta ũrĩa Jehova Ngai wa maithe maku akwĩrĩte. Ndũkanetigĩre kana ũmake. Na inyuĩ inyuothe mũgĩokoka harĩ niĩ, mũndũ o mũndũ mũkĩnjĩra atĩrĩ, reka tũrekie andũ mathiĩ mbere itũ, nĩguo magatũthigaanĩre bũrũri na macoke matũrehere ũhoro wa ũrĩa njĩra ĩyo twagĩrĩirwo nĩ kwambatĩrĩra ĩtariĩ, na wa matũũra marĩa tũgakinya. Naguo ũndũ ũcio ũkĩngenia mũno. Ngĩkĩnyita andũ 12 thĩinĩ wanyu, ngĩoya mũndũ ũmwe ũmwe nĩ ũndũ wa mũhĩrĩga o mũhĩrĩga, nao magĩkĩhũgũka makĩambata kĩrĩma, magĩgĩkinya kĩanda kĩa Eshikoli, magĩgĩthigaana.
Magĩgĩtua maciaro ma bũrũri ũcio, makĩmakuua na moko mao, magĩikũrũka namo magĩtũrehere, nao magĩtũcokeria ũhoro makiuga atĩrĩ, bũrũri ũcio Jehova Ngai witũ atũheaga nĩ mwega mũno.
Ati baada ya hapo, after kusimamisha wazee, tukasafiri kutoka Horebu tukapitia katikati ya jangwa lile kubwa la kutisha mlioliona, njia ile ya kuiendea nchi ya vilima vya Waamori, kama Bwana Mungu wetu alivyotuamuru. Tukafika Kadesh Barnea. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakafika Kadesh Barnea. Sasa wakafika pale kwa ukingo karibu na kule walikuwa wanafaa kuenda nchi ya ahadi. Nami nikawaambia, mmefika nchi ya vilima ya Waamori anayotupa sisi Bwana Mungu wetu. We have arrived. Tumefika mahali Mungu, kwa ile nchi ambayo Mungu anatupatia. Tazama, Bwana Mungu wako ameiweka nchi mbele yako. Aliwaambia Waisraeli, Bwana Mungu ameweka nchi mbele yako. Haya, panda, itamalaki kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuambia. Usiogope wala usifadhaike. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo walifika pale na akawaambia, enda mchukue nchi, ndio ile tumefika. Endeni mkatamalaki, pandeni, miliki nchi, tamalaki kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuambia. Msiogope, usiogope wala usifadhaike, enda mchukue. Bwana asifiwe. Ndio Musa anawakumbusha. Kumbuka hizi hotuba Musa anatoa. Musa ni kufika, amefika mwisho, haendi nao Kanaan. Bwana asifiwe. Yeye atabaki, hataenda nao. Na sasa hizi hotuba anawatolea ni kama anawakumbusha, this is how we started, hivi ndivyo tumekuwa tukienda na kufikia hapa. Tena azidi kuwaambia Mungu anataka mkae hivi. Bwana apewe sifa, sababu kuna vile anaenda akiwakumbusha na akiwafafanulia. Sasa ameanza na kuwapatia historia hawa, hiki kizazi kipya ambacho kinamsikiza, hiki kizazi ambacho Mungu atatumia kuingia katika nchi ya ahadi na kupatia Israel kile alikuwa amewaahidi. Bwana apewe sifa. Na sasa anawakumbusha na kile anawaambia kuhusu baba zao, anawaambia kuhusu kizazi kile cha kwanza ambacho hakikuamini. Hicho kizazi kilifika na Bwana akasema, Musa akawaambia, enda mtamalaki kama Bwana Mungu wa baba zako alivyokuambia, usiogope wala usifadhaike. Nanyi mkanikaribia kila mmoja wenu mkasema, na tupeleke watu mbele yetu. Kwa hivyo wakaja kwa Musa wakamwambia, tupeleke watu mbele yetu ili watupelelezee nchi na kutuletea habari za njia itupasayo kuipandia na miji tutakayoifikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaenda kwa Musa na kumwambia, basi wacha tutume watu waende mbele zetu, watu waende waangalie hiyo nchi, waangalie hizo njia. Bwana apewe sifa. Wakuja watuambie njia gani tutapita, ni wapi tutapitia, ama wakuja watupatie tena ripoti ya hiyo nchi. Bwana asifiwe. Neno hili likanipendeza, Musa anazidi kusema, likanipendeza sana, nikatoa watu 12, mtu mmoja wa kila kabila. Musa akapendezwa na hiyo jambo, lakini hiyo jambo Mungu pia aliikubali. Bwana asifiwe. Sababu tulipokuwa tukiisoma pale mbeleni, kumbuka tulisoma hapo in Numbers 13, Bwana apewe sifa, na tuliona kwamba Bwana pia alikubali hiyo jambo. Kwa hivyo wakaenda, waende wapeleleze hiyo nchi na waje waseme kile wameona. Nikatoa watu 12, mtu mmoja wa kila kabila. Nao wakageuka wakapanda mlimani, wakafika bonde la Eshkoli, wakaipeleleza. Kwa hivyo wakaenda na wakapeleleza hiyo nchi kama vile tuliwatuma wakafanya. Wakatoa baadhi ya matunda ya nchi ile mkononi mwao, wakauleta huku chini, wakatuletea habari tena, wakasema, nchi anayotupa Bwana Mungu wetu ni nchi njema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakaenda kama vile wameambiwa, wakapeleleza nchi, hata wakakata matunda kule na wakarudi nayo. Na waliporudi wakatuambia, ni kweli hiyo nchi ambayo Mungu anatupatia ni njema.
Bwana asifiwe. Kile walisema ni exactly kile Bwana amekuwa akiwaambia, ni nchi njema. Bwana asifiwe. Nchi yenye milk and honey. Kwa hivyo ni kweli vile Bwana amesema. Wakakubali ya kwamba ni kweli nchi ambayo wamewekewa ni nchi njema. Bwana asifiwe. Na tuendelee. Soma 26 to 33.
No rĩrĩ, mũtietĩkĩrire kwambata mũthiĩ kuo tiga o kũrema mwaremire, mũkĩrega kũigua rĩathani rĩa Jehova Ngai wanyu. Mũkĩng'ong'orera hema-inĩ cianyu mũkiuga atĩrĩ, tondũ Jehova nĩatũthurĩte nĩkĩo atũrutire bũrũri wa Misiri, nĩgetha oke atũneane moko-inĩ ma Aamori atũninithie. Kaĩ twakĩambata tũthiĩ kũ? Aria na ithe witũ, ariũ a ithe witũ nĩatũmĩte ngoro citũ ciũrwo nĩ hinya mũno, makiuga atĩrĩ, andũ nĩ aingĩ gũtũkĩra na nĩ araya kũrĩ ithuĩ, namo matũũra mao nĩ manene na nĩ mairige na thingo ikinyĩte o matu-inĩ. Ona ningĩ makĩria nĩtuonete ariũ a Anaki kuo. Niĩ ona niĩ ngĩmwĩra atĩrĩ, menyai mũmake kana mũmetigĩre. Jehova Ngai wanyu, we ũrĩa ũthiaga mbere yanyu, nĩwe ũkũmũhũranĩra o ta ũrĩa maũndũ mothe marĩa ekire Misiri mũkĩĩonagĩra na maitho manyu matariĩ. Ona ningĩ kũu werũ-inĩ mũkĩĩonera ũrĩa Jehova Ngai wanyu amũtwaraga, o ta ũrĩa mũndũ athiaga akuuĩte mũriũ o njĩra-inĩ ĩrĩa yothe mwagereire, o nginya mũgĩkinya kũndũ gũkũ. No rĩrĩ, ona mwamenya ũguo, mũtigana gwĩtĩkia Jehova Ngai wanyu, ũrĩa wathiaga amũtongoretie njĩra-inĩ akamũcaragĩria handũ ha kwamba hema cianyu, amũmũrĩkĩire na mwaki ũtukũ nĩguo amuonagie njĩra ĩrĩa mũkũgera, na ningĩ akamũtongoragia na itu mũthenya.
Lakini sasa akawaambia, wakakuja wakasema nchi ambayo Mungu ametuwekea ni nchi njema. Lakini 26, lakini hamkukubali kukwea huko, mlihafifu neno la Bwana Mungu wenu, mkanung'unika hemani mwenu, mkasema, ni kwa sababu Bwana ametuchukia ndipo akatutoa katika nchi ya Misri apate kututia katika mikono ya Waamori ili kutuangamiza. Bwana asifiwe. Twakwea kwenda wapi? Ndugu zetu wameiyeyusha mioyo yetu, wakituambia wale watu ni wengi, ni warefu kuliko sisi, miji nayo ni mikubwa, imejengwa kuta hata mbinguni, na zaidi ya hayo huko tumeona Waanaki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wana wa Israel wakanung'unika, ndio Musa anawakumbusha. Walinung'unika, walihafifu neno la Bwana Mungu, wakanung'unika hemani na wakasema ni kwa sababu Bwana ametuchukia. Bwana asifiwe. Wanaanza kusema kwamba hii Mungu amefanya hivi sababu anawachukia. Bwana asifiwe. Wana accuse Mwenyezi Mungu kwamba anawachukia. Wanasema kwamba Mungu hawapendi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio sababu hawapendi, amewaleta mpaka mahala hapa awamalize. Sasa wakaanza kunung'unika hemani mwao wakisema ni kwa sababu Bwana ametuchukia ndipo akatutoa katika nchi ya Misri apate kututia katika mikono ya Waamori ili kutuangamiza. Sasa wanaanza kusema kwamba Mungu ako na mpango mbaya juu yao. Amewaleta mahali amewaleta sababu mipango yake ni kuwamaliza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hiyo sasa ndio wameanza kulia na wako katika hema zao, wamekataa. Tunaambiwa kwamba Musa aliwaambia, Musa anawakumbusha, hamkukubali kukwea huko. Walikataa kuenda mbele, walikataa kuchukua kile Bwana anawapatia, kile Mungu milango, imagine Bwana amewafungulia mlango, amewambia piteni, na wamekataa kupita, sababu huko wanasema kuna watu warefu, huko wanasema kuko na watu ambao hata kuta zao ni ndefu zimefika mbinguni. Bwana asifiwe. Surely ukifikiria hii building Burj Khalifa ile ndefu, unataka kusema kuna kuta zao zilikuwa hivyo, lakini kama hiyo building hizo ndio kuta ziko huko.
Yaani lazima upande lift ndio uvuke hiyo ukuta. So wakasema ni hawa watu ambao wamewapatia ripoti wameyeyusha mioyo yao, wamewafanya waogope. Ati twakwea kwenda wapi? Ndio wanauliza. Ni wapi huko tunaambiwa tuende? Sababu huko ndio wameambiwa endeni mchukue, lakini wanauliza tuende wapi? Twakwea kwenda wapi? Ndugu zetu wameiyeyusha mioyo yetu, wakatuambia wale watu ni wengi, ni warefu kuliko sisi. Adui kwa hivyo ni wengi na ni warefu. Miji yao ni mikubwa, imejengwa kuta hata mbinguni. Na zaidi ya hayo, huko tumewaona Waanaki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Waanaki inaonekana ni watu waliogopewa, na inasemekana wako huko kwa hiyo nchi. Watu huko ni warefu, ni wengi, kuta zao zimefika mbinguni. Kwa hivyo wewe imagine sana kuta zao zote ziko kama the tallest building. Bwana apewe sifa. Hivyo ndio kuta ziko huko. Kwa hivyo hatuwezi kuenda, na kama tunaenda tunaendaje? Mungu anapanga kutuangamiza. Hivyo ndivyo walisema, na Musa anawakumbusha. And what is funny ya special ni kwamba Musa anakumbuka kila neno hawa watu walikuwa wanasema. Anakumbuka maneno yao. Kwa hivyo every time walikuwa wananena, hiyo maneno kuna vile ilikuwa inamguza Musa. Bwana apewe sifa. Akiona kwamba Mungu anawafanyia hivi, na this is the thanks. Hii ndio asanti. Bwana asifiwe. Hivi ndio, hii ndio iko moyoni mwenu. Hii mambo Musa, imagine hii ni 40 years after. Na Musa bado anakumbuka. Na anawaambia exactly kile wazazi wao walisema. Ndipo nikawaambieni, msifanye hofu wala msiwache. Bwana Mungu wenu anayetangulia mbele yenu ndiye atakayewapigania. Kwa mfano wa yote aliyowafanyia huko Misri mbele ya macho yenu. Kwa hivyo just like Bwana aliwapigania Misri, atawapigania hata hapa. Bwana asifiwe. Anawaambia wasiogope. Musa anawakumbusha kwamba alisema wasiogope. Vile vile Bwana aliwafanyia Misri, vile aliwapigania walipokuwa chini ya Farao, hivyo tu ndio atawapigania hata na hawa adui. Bwana asifiwe. Anawaambia, nikawaambia msiogope wala msifanye hofu wala msiwache. Bwana Mungu wenu anayetangulia mbele yenu ndiye atakayewapigania. Anawakumbusha, by the way, Mungu ndiye anawatangulia, yuko mbele. Kwa mfano yote aliyowafanyia huko Misri mbele ya macho yenu, na huko jangwani ulipoona alivyotuchukua Bwana Mungu wako kama mtu amchukuavyo mwanawe, njia yote mlioiendea hata mkafikilia mahali hapa. Bwana asifiwe. Anawaambia hata mlipokuwa jangwani, Bwana aliwabeba kama vile mtu hubeba mtoto wake. Bwana asifiwe. Amewabeba hiyo njia yote na akawaleta mpaka mahali hapa. Kwa hivyo mumekuwa protected. Aliwapigania Misri. Tumepita jangwa ambayo ilikuwa ni hatari, na huko bado aliwabeba kama mtu vile ubeba mtoto na akawafikisha mahala hapa. Bwana asifiwe. Kumbuka kule wanaangalia ni kuogopa, wanaogopa. But Musa anawakumbusha hata kule mmetoka ni hatari, na hiyo hatari yote ilikuwa kule Bwana aliwapitisha through. Hamkuumia. Bwana asifiwe. Hamkuangamia, hakuwawacha mlipokuwa Misri, hakuwawacha jangwani, na amewafikisha mpaka hapa safely. Kwa hivyo simumuamini, atawafikisha mpaka pale pia. Bwana apewe sifa. He did it for you. Si atatenda hata sasa. Kama yeye ndiye alikufanyia wakati ule, si yeye ndiye atatenda hata dakika hii. Bwana apewe sifa. Musa anawakumbusha vile alijaribu kuwasihi na kuwanenea, lakini katika jambo hili hamkuamini Bwana Mungu wenu. Bwana asifiwe. Walilalamika, hawakumwamini Mungu. Hata katika hayo Musa alikuwa akiwanenea. Musa anawaambia Mungu atawapigania. Kwa hivyo hawakuamini ya kwamba Mungu atawapigania. In as much as Musa anawaambia Bwana atafanya, hawakuamini Mungu atafanya. Bwana apewe sifa. Kile kilikuwa moyoni mwao ni kwamba ametuleta hapa atuangamize, hatupendi. Bwana asifiwe. What was in their heart ni kwamba hatupendi. Na Musa anawaambia huyu mnasema hawapendi, huyu ndiye aliwabeba, yeye ndiye aliwapigania Misri, yeye ndiye aliwabeba jangwani na amewaleta mpaka hapa.
Bwana asifiwe. Lakini bado ndani yao hawakumwamini. Lakini katika jambo hili hamkumwamini Mungu, Mungu wenu, aliyewatangulia njiani usiku kwa moto kuwaonyesha njia mtakayoiendea, na mchana kwa hilo wingu, ili apate kuwatafutia mahali pa kusimamisha hema zenu. Bwana asifiwe. Hamkumwamini huyo Mungu, Mungu ambaye aliwatangulia usiku kwa moto, mchana anawatangulia kwa wingu. Yeye ndiye alikuwa anawaonyesha mahali pa kusimama, yeye ndiye alikuwa akiwaonyesha mahali pa kuketi. Bwana apewe sifa. Yeye bado ndiye aliwaongoza mpaka kule kulikuwa na maji. Yeye ndiye aliwapatia chakula hata walipokuwa kule jangwani, aliwapa maji wakiwa pale. Bado yeye ndiye aliwazuia wasimalizwe na adui wale wako kule. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo na bado hawamwamini. Bwana asifiwe. You did not trust the God ambaye alikuongoza. Mnamuona vile anawaongoza and still hamkumwamini. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo Musa anawakumbusha. Nakumbuka ananena na kizazi kipya, anawaambia kuhusu kizazi kilichopita. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo wao walifanya. Na sasa akiwaongelesha, it's like saying, angalieni hao, aona vile wale walianguka mtihani, jichungeni. Bwana asifiwe. Your forefathers walianguka, baba zenu walianguka, walienda kinyume, walikosa kuamini Mungu, hawakutii, hawakuamini Mungu. Msifanye the same thing. Bwana asifiwe. Ni kama hivyo ndio anajaribu kunena na hiki kizazi kipya waelewe. Bwana apewe sifa. Akanena na wao akawaambia, hebu sasa endelea 34
Nake Jehova agĩkĩigua uge wanyu akĩrakara.
mpaka 40.
Nake Jehova agĩkĩigua uge wanyu agĩkĩrakara, akĩĩhĩta akiuga atĩrĩ, ti-itherũ hatirĩ mũndũ o na ũmwe wa andũ aya a rũciaro rũrũ rũthũku ũkona bũrũri ũcio mwega, o ũcio ndehĩtire ngiuga atĩ nĩngaũhe maithe manyu, tiga o Kalebu wa Jefune wiki ũkawona. Ũcio nĩwe ngahe bũrũri ũcio akinyĩte na magũrũ make, o na he ciana ciake, nĩgũkorwo nĩarũmĩrĩire Jehova maũndũ-inĩ mothe. O na ningĩ Jehova nĩarakarire nĩ niĩ nĩ ũndũ wanyu, akĩnjĩĩra atĩrĩ, o nawe ndũgatonya kuo, na no Joshua wa Nuni ndungata yaku nĩwe ũkaũtonya mũmagĩrĩriei, nĩ ũndũ nĩwe ũgaatũma Isiraeli maũgae ũtuĩke wao. O na ningĩ makĩria andũ anyu arĩa anyinyi, o na arĩa moigire atĩ nĩ a gũtahwo, o na ciana cianyu iria itohĩgĩte cia gũkũũrana wega na ũũru, andũ acio-rĩ, nĩmakaũtonya na nĩo ngahe bũrũri ũcio, mawĩgwatĩre ũtuĩke wao. No rĩrĩ, ha ũhoro wanyu-rĩ, hũndũkai mũgwate rũgendo mũcoke na njĩra ya werũ mũrorete Iria Itune.
Bwana asifiwe. Bwana walipokuwa wanateta, walipoteta, Musa anawaambia, sababu walikataa kuamini Mungu. Bwana akaisikia sauti ya maneno yenu, akaghadhabika, akaapa, akasema. Bwana apewe sifa. Bwana akasikia sauti ya maneno yenu akaghadhabika. Bwana asifiwe. Na alighadhabika kiwango kwamba akaapa na kunena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawa watu ambao wametolewa Misri, Mungu akatenda mambo makuu ya ajabu ambayo iliacha Misri wakizungumza, wakisema hiyo haijaonekana tena, miungu yao ilipigwa ambao wamekuwa wakiogopa. Bwana asifiwe. Farao ambao wamekuwa wakiinua aliangushwa na Mungu wa Israeli. Na huyu Mungu ndiye akawatoa kule, akawabeba mkononi mwake, akawapatia maji, akawapatia chakula jangwani, wakavuka. Na sasa wakafika mpaka pale Kadesh Barnea, na akawa amewatendea mengi. Imagine huyo huyo Mungu anapoangalia kambi ya Israeli, badala ya kusikia microphone imepatiwa kwa watu wa sifa wamuinue Mungu. Bwana asifiwe. Because surely ingefaa kuwa ni sifa kwa kambi ya Israeli.
Wanafaa kuwa wanaimba kama Daudi wakisema vile walitolewa kule. Wanafaa kuwa hata wametengeneza saburi ya vile Farao alifanyiwa. Bwana apewe sifa. Kunafaa kuwa ni furaha kwa hiyo kambi, wakiinua jina la Mungu na wakifurahia na kusema this far he has brought us, na bado tunategemea atatufikisha. Bwana asifiwe. Kungekuwa na sifa katikati ya Israel, na badala ya Mungu kusikia sifa, instead anasikia kuteta. Instead anasikia watu wakisema God hates us. Bwana asifiwe. Hatupendi. Mungu anatupangia mabaya. Watu wanaambiana. Watu wanalia wakisema hata kule tumeambiwa tuende, we are not going. Anatuambia tuende ndio tumalizwe. Bwana asifiwe. Ile ahadi ametupatia hatuendi kuichukua. Bwana apewe sifa. Tunaambiwa tuende huko na kuna adui wamekaa kule. Hao adui ni wengi, ni wakubwa, ni warefu, na kuta zao ni kubwa, ni ndefu, zimefika mbinguni. Bwana asifiwe. Hiyo ndio Mungu anasikia kwa hizo kambi. Furthermore, anasikia kilio Israel, watu ambao amelisha, watu ambao amenywesha, ameprotect, amewaset free kutoka slavery. Bwana apewe sifa. Watu ambao amewaahidi mambo makuu, amenena kutoka mbinguni wakiwa pale katika mlima Sinai, akanena wakasikia sauti yake. They actually had sauti ikiwapatia commandments. Bwana apewe sifa. Mpaka wakaambia Musa, hapana, hatutaki kusikia sauti yake, wewe nena na yeye tuambie vile anasema. Bwana asifiwe. Because it was, ilikuwa ya kutisha, ya kuogopesha. So hawa watu ambao Mungu amefunulia hiyo yote, and he did that ndio waelewe yeye ndio Mungu wao. Bwana asifiwe. Sio zile sanamu, sio kile watu wengine wanaita miungu. Akawaonyesha yeye ndio Mungu wa kweli. Bwana asifiwe. Yeye huongea, yeye huongoza, yeye hutenda. And in all that bado wanalia wakisema anawachukia. Bado wanalia wakisema anawapangia mabaya. Hawapendi. Hii imefanyika because he doesn't love us. Bwana apewe sifa. Hii imefanyika sababu anataka kutuangamiza. Hiyo ndio iko kwa mioyo yao. Badala ya kuangalia nyuma and to count your blessings. Bwana asifiwe. Wewe unaangalia na kusema hapana, Mungu ako na mpango mbaya. Na kama angekuwa na mpango mbaya, angewaacha pale Red Sea. Angeacha Farao akuje wamalize. Bwana asifiwe. He parted the sea, wakavuka katikati. Jeshi ya Farao ikakuja ikaangamizwa. Na bado wanasema he is not for us, he is against us. Bwana apewe sifa. Mungu akasikia, hiyo ndio inatoka kwa kinywa chao. Hiyo ndio iko kwa mioyo yao. Hiyo ndio iko kwa akili zao. Hiyo ndio wanapatiana kule. Hiyo ndio kehunjio inapeanwa kule kwa kambi. Bwana asifiwe. Hiyo ndio mahubiri ambayo inahubiriwa huko katikati. Sio Yesu, sio Mungu ni Bwana. Sio kusema Mungu ni wa ajabu, sio kusema Mungu ako na nguvu. Instead ni kuteta. Bwana asifiwe. Na akasikia. Na aliposikia akaghadhabika, akaapa, akasema, hakika yangu hapana mmoja miongoni mwa watu hawa wa kizazi hiki kibaya atakayeiona nchi hiyo nzuri niliyowaapia baba zenu kuwapa, isipokuwa Caleb mwana wa Yefune, huyo ataiona, nami nitampa yeye na watoto wake nchi hiyo aliyoikanyaga, kwa kuwa amemtafuta Bwana, amemfuata Bwana kwa kila neno. Bwana asifiwe. Kwa hao wote wengine, kizazi hicho chote, akasema hata mmoja hataona hiyo nchi nzuri. Bwana asifiwe. None of you shall see it. Bwana asifiwe. Na hakuna kitu kibaya, ndugu na dada, kama kwenda mbele za Mungu ama kuwa kuzidi uzidi zaidi mpaka ifike mahali Bwana anene jambo. Bwana asifiwe. Sababu neno ya Bwana huwa hairudi. It is better anene kukubariki lakini asinene mabaya. Bwana asifiwe. Sababu hawa walipozidi wakazidi na kutoamini kwao na kuteta na kulia na kulalamika na manunguniko ambayo ilikuwa kati yao, Bwana akanena. Kwa hivyo akaachilia jambo ambayo haitamrudia. Bwana asifiwe. Haitarudi bure, lazima itatimiza kile amesema. Na akasema hakuna atakayeona hiyo nchi nzuri, sababu walisema ni nzuri. Ripoti ilirudi na kusema Hiyo nchi tumepewa hakika ni nzuri. Bwana asifiwe. Timaheni nejega. Bwana asifiwe. Lakini akamwambia hiyo nchi nzuri hakuna atakayeiona, hiyo nchi ambayo niliapia baba zenu kuwapa, isipokuwa Caleb mwana wa Yefune, huyo ataiona, nami nitampa yeye na watoto wake nchi hiyo aliyoikanyaga. Kule alikanyaga atapatiwa. Bwana apewe sifa. Kwa kuwa amefuata Bwana kwa kila neno. Bwana asifiwe. In every word amefuata Bwana. Na kwa sababu ya hiyo yeye ataiona. Kwa sababu ya hiyo Caleb ataingia. Caleb ataona hiyo nchi. Caleb atapatiwa urithi pale, yeye na watoto wake. Bwana asifiwe. Na Bwana alinikasirikia mimi kwa ajili yenu. Imagine hata Musa, wala wewe hautaingia humo. Hata Musa akaambiwa hivyo. So you can imagine Bwana ananena, anaapa kuhusu Israel, na Musa amesimama hapo anaambiwa hata wewe. Bwana asifiwe. Ndio saa zingine ndugu na dada, sio vizuri ukisikia mahubiri mahali dokanauge ni yale ya marero. I can imagine Mose yuko hapo ako like, we, aje, anaona we. Acha utakatifu yako hapa. Bwana asifiwe. Hata wewe hautaingia. Bwana alinikasirikia mimi kwa ajili yenu, akasema wala wewe hautaingia humo. Hata Musa akakosa nafasi. Yoshua mwana wa Nun asimamaye mbele yako ndiye atakayeingia, mtie moyo, kwa kuwa yeye atawaridhisha Israeli. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anaambiwa Yoshua ataingia, na anaambiwa mtie moyo, yeye ndiye atahakikisha kwamba Israel wamepokea kile Mungu amewaahidi. Hiyo nchi ambayo Mungu ameahidi Israel, huyu Yoshua yeye ndiye atahakikisha wamepata. Yeye ndiye ataridhisha nchi. Bwana asifiwe. Atawasaidia kuinherit kile ambacho wamepewa. Bwana apewe sifa. He will cause Israel to inherit. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Musa anaambiwa encourage him. Mtie moyo Yoshua. Kwa hivyo if anything, ikiwa Joshua ndani yake anaweza kuwa akiona ni kama hawezi, ama anajiona yeye ni mdogo, ama anajiona he doesn't have what it takes, Musa anaambiwa encourage him. Bwana asifiwe. Mtie moyo. Yeye ndiye ataingiza hawa watu. Bwana asifiwe. Yeye ndiye atawafikisha kule. Yeye ndiye atawaridhisha. Mtie moyo. Don't discourage him. Bwana asifiwe. Usimfanye aone ni kama hawezi. Encourage him. Yeye ndiye ataingia in your place. Bwana apewe sifa. Na sio kusema sababu Yoshua ndiye anachukuliwa, Yoshua sasa ndiye atafanya kazi ya Musa. Kazi ya Musa ilikuwa ni ya Musa. Bwana asifiwe. Yoshua ministry yake itakuwa tofauti kabisa, sababu yeye ataenda kule vita. Bwana asifiwe. Yeye hakuwa anazungumziwa kama Musa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kusema yeye anahitaji encouragement. Musa hawezi mwambia ama hawezi mfundisha vile atafanya, sababu hiyo ni Mungu ndiye atamuongoza. Bwana asifiwe. Anaambiwa amtie moyo. Tena wadogo wenu mliosema watakuwa mateka, sababu walisema angalia watoto wetu watashikwa, watakuwa mateka. Huku Mungu ametuleta, watoto wetu watashikwa, watakuwa mateka, labda watoto wenu mliosema watakuwa mateka, na wana wenu wasiokuwa leo na maarifa ya mabaya wala mema ndio watakaoingia, nao ndio nitakaowapa, nao wataimiliki. Bwana asifiwe. Akawaambia hao watoto mnasema watashikwa, watakuwa mateka, hao ndio wataingia. Those children ambao mko so concerned, sababu wanaambia Mungu watoto wetu. Bwana asifiwe. Ni kama wazazi wajaribu kusema wao kile wanajali ni watoto. Mahali Mungu anawaleta, it is dangerous for the children. Bwana asifiwe. Hao watoto watashikwa, watakuwa mateka. Ni kana kwamba unaambia Mungu ni kama wewe ndio mzazi zaidi ya Mungu. Bwana asifiwe. Yaani wewe ndio unajali zaidi, wewe ndio unaona hateka, unaona danger ya hao watoto. Ni kama Mungu hakuwa ameona hiyo danger. Bwana asifiwe. Wewe ndio umeona danger na mpaka unatetesha Mungu sababu anaweka mtoto wako hatarini, atashikwa, atakuwa mateka. Bwana asifiwe. Mungu akawaambia, nyinyi wazazi hamtaona, lakini Hawa watoto mnasema watakuwa mateka, hao ndio nitawapatia, hao ndio wataingia, hao ndio watamiliki. Bwana asifiwe. And funny enough, hao ndio Musa anazungumzia dakika hii. Bwana asifiwe. Hao ndio wamesimama mbele ya Musa wakati huu Musa akizungumza, sababu hao ndio wanaingia kurithi. Bwana asifiwe. Hao ndio wanaingia kupigana na kuchukua hiyo nchi. Hao ndio wanaingia kufanya ile kazi ambayo kizazi cha mbeleni hakingeweza kufanya sababu ya kutoamini. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu akawaambia hao ndio nitawapatia na hao ndio wataingia na watamiliki. Nanyi basi, back to those people, anawazungumzia tena na kuambia sasa, na nyinyi kile mtafanya, geukeni, mshike safari yenu muende jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Turn around, rudini jangwani. Bwana asifiwe. Ni kama za kusema mlango imefungwa sasa, pigeni bautani, rudini jangwani. Bwana asifiwe. Wakaambiwa warudi jangwani na wapite njia ya bahari ya Shamu. Hebu endelea 41.
Hĩndĩ ĩyo mũgĩkĩnjokeria mũkĩnjĩra atĩrĩ, nĩtwĩhĩtie tũgokĩrĩra Jehova, nĩtũgũkĩambata tũthiĩ tũkahũrane o ta ũrĩa ũhoro wothe ũrĩa twathĩtwo nĩ Jehova Ngai witũ ũtariĩ. Na inyuĩ inyuothe mũndũ o mũndũ akĩoha indo ciake cia mbaara, nĩguo atĩ mwambate kĩrĩma o taarĩ ũndũ mũhũthũ mũno.
Ati ndipo mkanijibu mkaniambia, sisi tumefanya dhambi juu ya Bwana. Now they realized kuna makosa wamefanya. Bwana amewanenea na sasa hawasukumwi enda enda enda. Kuna wakati Mungu alikuwa anawasukuma endeni, endeni, endeni mpokee, ingieni, pitieni hivi, ndio ile baraka, enda mchukue. Sasa Bwana hawasukumi tena. Bwana asifiwe. Amewaambia hamtaenda, geukeni, hamtaingia huko, watoto wenu ndio wataingia. Nyinyi geukeni, rudini jangwani. Bwana apewe sifa. Sasa hawasukumwi waende. Ndipo mkanijibu mkaniambia, sisi tumefanya dhambi juu ya Bwana, tutakwea kupigana kwa mfano wa yote tulioamuriwa na Bwana. Mkajifunga kila mtu silaha zake za vita, mkafanya wepesi kukwea mlimani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo waliposikia hivyo wakaambia Musa, tumekosea, tutaenda, tutapigana, tutafanya kile Mungu alikuwa ametuambia. Na kila mtu tunaambiwa akajifunga silaha zake za vita, mkafanya wepesi kukwea mlimani. Kwa hivyo wakakimbia sasa waende wapigane, waende wachukue kile chote Bwana alikuwa amewapatia. Bwana asifiwe. Now they are ready. Wanaambia Mungu, sasa tuko ready, wacha tuende. Negweka, Bwana asifiwe. Nitatii, nitafanya. Bwana asifiwe. Na wakachukua silaha zao na wakakimbia, kila mtu akaanza twendeni tuchukue. Sababu option ni kwa wameambiwa rudini jangwani. Na sababu hawataki kurudi jangwani, wamesema wacha tuende tuchukue. Na wamechukua silaha zao, wamejitayarisha na wameambia Musa, tutaenda, tutakwea, tutaenda na tutapigana, tutachukua, waende wachukue kile ambacho Bwana alikuwa amewaahidi. Wamesema dhambi wamefanya juu ya Bwana, tutakwea kupigana kwa mfano wa yote tulioamuriwa. Kile Mungu aliamuru tutafanya. Na Bwana tuliamuriwa na Bwana. Mkajifunga kila mtu silaha zake za vita, mkafanya wepesi kukwea mlimani. Hebu soma 42.
Nake Jehova agĩkĩnjĩra atĩrĩ, aria nao ũmere ũũ, tigai kwambata, ningĩ menyai mũrũe nao, mũtikae kũhũrwo nĩ thũ cianyu, nĩgũkorwo niĩ ndirĩ thĩinĩ wanyu.
Bwana akaniambia, uwaambie msiende wala msipigane, kwani mimi si kati yenu, msije mkapigwa mbele ya adui zenu. Bwana akatumana tena kwa Musa, anamwambia waambiwe wasiende. Bwana asifiwe. Mere matikathie. Bwana asifiwe. Siko katikati yao, siendi na wao. Bwana asifiwe. Waache kwenda sababu this time I'm not with them. Mbeleni alikuwa na wao. Mbeleni Mungu alikuwa, Musa hata aliwaambia yeye ndiye anaenda mbele yenu na yeye ndiye alikuwa kati yao. Bwana asifiwe. Lakini Bwana sasa anaambia Musa, waambie hawa watu waache kwenda vita sababu siko katikati yao. Already ameshanena. Bwana asifiwe. Anawaambia wasiende, hayuko katikati yao. Don't go.
Tell them not to go. Bwana asifiwe. Bwana akaniambia uwaambie msiende wala msipigane. Don't go na hata msipigane. Kwani mimi si kati yenu. Msije mkapigwa mbele ya adui zenu. Na Bwana kwa hivyo yuko correct, anasema mkienda mnaweza pigwa na adui because I'm not in your midst. Bwana asifiwe. Siko kati yenu, mnaweza pigwa na adui. Sasa mko vulnerable, mko hamna kinga, hamna protection. Bwana asifiwe. Hamna yule ambaye huwa anawachunga kila wakati. Nimeondoka. Siko kati yenu, msiende hiyo vita, mnaweza pigwa. Bwana asifiwe. Hebu endelea.
Na tondũ ũcio ngĩkĩmwarĩria na no mũtigana kũigua, tiga o kũrega mwaregire rĩathani rĩa Jehova, mũgĩkĩambata kĩrĩma kĩu kĩa na rũnano. Nao Aamori arĩa maatũũrĩte kĩrĩma-inĩ kĩu makiuma kwao mahũrane na inyuĩ, nao magĩkĩmũhang'ahang'ia o ta ũrĩa njũkĩ ihang'ahang'agia andũ, magĩkĩmũtooreria kũu Seiru o nginya Horoma.
Amen. Basi niliwaambia msinisikize, bali mliasi amri ya Bwana mkajikinai kwa kukwea na kukwea mlimani. Bwana asifiwe. Musa akasema niliwaambia vile Mungu anasema, and again badala ya kusikiza mkaenda. Bwana asifiwe. Which means tena wakaasi tena. Waliasi walipoambiwa endeni. Wakati waliambiwa enda wakakataa kwenda, waliasi. Na sasa wanaambiwa msiende na wanaenda tena wanaasi. Bwana asifiwe. Yaani ni kama inaenda from bad to worse. Bwana asifiwe. Walipoamriwa endeni mbele walikataa. Sasa wameamriwa kaeni, wanaenda. Bwana apewe sifa. Wanafanya the opposite ya kile Mungu anasema. Bwana asifiwe. Ati basi niliwaambia msinisikize, bali mliasi amri ya Bwana mkajikinai na kukwea mlimani. Kimbelembele yao ikawapeleka, tuendeni. Wanaambiwa na Musa, don't, Mungu hayuko na nyinyi. Twende, twende tuchukue. Na wakashikana na wakaenda. Hebu endelea. 44.
Nao Aamori arĩa maatũũrĩte kĩrĩma-inĩ kĩu makiuma kwao mahũrane na inyuĩ, nao magĩkĩmũhang'ahang'ia o ta ũrĩa njũkĩ ihang'ahang'agia andũ, magĩkĩmũtooreria kũu Seiru o nginya Horoma.
Na endelea tu.
Mũgĩgĩcoka kĩraaro-inĩ mũgĩitĩka kũrĩrĩra mbere ya Jehova, no rĩrĩ, Jehova ndaigana gũthikĩrĩria uuge wanyu, kana atege matũ make amũigue. Tondũ ũcio mũgĩgĩikara Kadeshi ihinda iraya o ta ũrĩa matukũ marĩa mwaikarĩte kuo maiganaga.
Ati sasa na Waamori waliokuwa wakikaa katika milima huko waliwatokea juu yenu, wakawafukuza kama wafukuzwao na nyuki, wakawapomoshea Seiri mpaka Horma. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Israel walivamiwa na wakakimbia, wakakimbizwa ni kama watu wanakimbizwa na nyuki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukiwaangalia bwana ni kama nyuki zimewavamia wanakimbia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata ungewaangalia ungewahurumia, sababu walienda wamejijaza, wameenda vitani. Lakini kufika kule Waamori kuangalia wakawatokea. Na wakaja wakaja na wakapiga Israel. Israel wakakimbia ni kama watu ambao wanavamiwa na nyuki. Bwana apewe sifa. Yaani ni kama kuonyeshana wako mtiota. Bwana apewe sifa. Hakuna kitu mtachukua mahala hapa. Bwana asifiwe. Na sijui kama wale walikuwa wakiwangojea, waliwatokea na wakawapiga Israel, wakafukuzwa, wakakimbia ni kama watu wamekimbizwa na nyuki. Mkarudi mkalia mbele za Bwana, Bwana asisikie sauti zenu wala hakuelekeza masikio yake kwenu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakarudi, na waliporudi wamepigwa, ndio hawa wakaenda tena pale mbele za Bwana, wakaanza kulia tena. Bwana asifiwe. Wakalia, na hiyo kilio chao Bwana hakukisikiza, hakuelekeza masikio yake kwa Israeli, hakuja kuangalia watoto wangu nini inawalilisha. Bwana asifiwe.
Sababu already wamemwasi tena mara ya pili. Bwana asifiwe. Endeni wakakataa, kaeni wakaenda. Bwana apewe sifa. They are doing the opposite. Unajua njia hii ya Mungu, ndugu na dada, ni heri kutii kile Mungu anasema, sio kile wewe unaona ndio kizuri. Bwana asifiwe. Unaweza fanya jambo ukifikiria ni nzuri in your heart, but unaenda kinyume na kile Mungu alisema. Na ndio unaona hata tunapopewa nguvu, tunapopewa uwezo wa kutenda mambo, jiulize, hii power Mungu amekupatia, is it to do mapenzi yako ama ya Mungu? Bwana asifiwe. Sababu ikiwa uko na nguvu, inakupasa pia uwe na nia ya Mungu, the mind of God, ili kile chote unafanya na hiyo nguvu amekupatia, it is his will. Sio Mungu aseme hapa kuwe na bahari, wewe useme hapana, pakuwe na mlima. Bwana apewe sifa. So tenda kama vile Mungu, as in it's good to know his mind. Ni vizuri kunyenyekea ili kile unatenda iwe ni mapenzi yake. Bwana asifiwe. Hawa wanatenda kinyume na vile Mungu anawaambia. Sasa wamerudi, ni kilio tena kwa kambi. Na ni vibaya sababu hakuna mtu anawasikiza. Mkarudi mkalia mbele za Bwana. Bwana asisikie sauti zenu, wala hakuelekeza masikio yake kwenu. Bwana asifiwe. Kizuizi kikubwa cha kuingia na kupokea kile ambacho Mungu amekuahidi sio upinzani kutoka nje, sio adui, sio Waamori ama nani ama uwaite majina gani, sio hao ndio wanakuzuia ndugu na dada. Bwana asifiwe. Umefika ngapi? Soma 46. Sorry, soma 45 na 46 tena.
Mũgĩcoka kĩraaro-inĩ mũgĩitĩka kũrĩrĩra Jehova, no rĩrĩ, Jehova ndaigana gũthikĩrĩria uuge wanyu, kana atege matũ make amũigue. Tondũ ũcio mũgĩgĩikara Kadeshi ihinda iraya, o ta ũrĩa matukũ marĩa mwaikarĩte kuo maiganaga.
Amen. Kwa hivyo tunaona kwamba hawa watu sasa hawawezi pokea kile ambacho Mungu amewapatia. Mkarudi mkalia mbele za Bwana, asisikie sauti yenu wala hakuelekeza masikio yake kwenu. Ndipo mkakaa Kadeshi siku nyingi kwa kadri ya hizo siku mlizokaa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa mahali wamekaa wakilia, tumeona kwamba it's not the enemy, ni Mungu amewaondokea. Bwana asifiwe. Sio adui, ni Mungu amewaondokea, sababu Mungu angekuwa nao wangeshinda. Bwana asifiwe. Na sasa mahali wamekaa, wakakaa, tunaambiwa wakakaa siku nyingi. Kwa hivyo mahali wamekaa, they are not moving forward. Wanaangalia jangwa. Tukirudi jangwani ni wapi tunaenda? Bwana asifiwe. Kule ndio Mungu ametuambia twende. Sasa amesema hatuwezi ingia. Message imesema rudini jangwani. Tumejaribu kuingia tumepigwa. Sasa tuende wapi? Bwana asifiwe. Yaani huko ungekuwa na Mkikuyu labda ungesikia akiuliza dewao. Bwana asifiwe. Because kule uendi na huwezi rudi Misri. Bwana asifiwe. So mko wapi? Bwana asifiwe. Sasa mahali wamekaa ni we are lost. Bwana asifiwe. We don't know. Kurudi ni kama what does it mean tukisema tunarudi jangwani? Ni wapi huko tunaenda? Tulitolewa jangwa ambao Musa alisema ni hatari. Sasa tunafikiria kuhusu kurudi kule. Bwana asifiwe. Where are we going? Hata mtu angeanza safari ungemwambia hebu ngoja, ni wapi unaenda? Unaona manyumba huko? Bwana asifiwe. Sababu kule ndio tumeambiwa, but huko hatuwezi kuingia. Bwana asifiwe. Hiki kizazi ni kizazi special. Bwana asifiwe. Kilikuwa kimesimama ukingoni wa urithi. Bwana asifiwe. At the very edge wapokee urithi ambao Mungu aliwapatia. Bwana asifiwe. Na kilikuwa na ushahidi hiki kizazi ya mambo ya ajabu ambayo Mungu alikuwa ametenda katikati yao. Bwana apewe sifa. Lakini kutoamini kwao kulifanya ama kulibadilisha hiyo fursa walikuwa nayo kuingia, ikabadilishwa ikawa ni hasara. Bwana asifiwe. Kwa nini? Because of their unbelief. Bwana apewe sifa. Kutoamini kwao walikuwa na fursa ya ajabu, wamesimama ukingoni, at the very edge, ndio ile baraka, vuka mchukue. Bwana asifiwe. Na tena sio tu kuvuka kuchukua, hawa wamesimama hapa, kuna kitu wako nayo watu wengine hawana. Wako na ushahidi wa ajabu. Ungechukua mmoja wao na kumpeleka mahali kwa kanisa, mtware kanitha yothe haha, Bwana asifiwe, aende atolee watu ushuhuda, hiyo kanisa itajaa. Ati mulisikia Mungu akiongea? Ndio.
Alinena kutoka juu, ati nini ingine ikafanyika, bahari ikafunguka. Huyo ndio hata pastor anaweza kuwa akitembea na huyo mtu kila mahali, lakini yeye huyo. Bwana asifiwe. Wamebeba ushuhuda ya ajabu. Bwana asifiwe. Because what God aliwaonyesha hajaonyesha wengine. Bwana asifiwe. Na hii group ambayo iko na hiyo ushuhuda, can you imagine uko na hiyo ushuhuda yote na bado unasema Mungu ananichukia? Bwana asifiwe. Bado unakosa kuamini Mungu wako. Bwana asifiwe. Na umebeba ushuhuda ya ajabu, uko pale ukingoni tayari kuchukua urithi. Bwana asifiwe. Na bado unabadilisha hiyo fursa ya ajabu, that opportunity unaibadilisha inakuwa hasara. Bwana asifiwe. Ya utaingia sasa, rudini jangwani for 40 years, mwende mkazunguka zunguke. Bwana apewe sifa. Wakafanya jambo ambayo ingekuwa ni baraka na furaha, ikawa sasa ni kilio na hasara. Bwana asifiwe. Na kwa Bwana alisema rudini sasa, geukeni, turn around, rudini jangwani. Na jangwa sio nyumba ya mtu. Bwana asifiwe. Huko ni hatari, huko ni maisha magumu. Bwana asifiwe. Na huko ndio wanaambiwa rudini. Bwana asifiwe. Ndugu na dada, na tunapokuwa katika hii safari, hebu tujichunge. Mambo ambayo tunatenda, mambo ambayo tunanena, njia ambazo tunapitia, hebu tujichunge. Bwana asinene. Bwana asifiwe. Kwa ghadhabu. Asizungumze juu ya maisha yako au maisha yangu kwa ghadhabu. Bwana asifiwe. Usifike mahali ukasema Mungu ananichukia. Angalia nyuma uone kule amekupitisha. Angalia mahali amekuleta mpaka leo. Bwana asifiwe. Ujue kwamba ni yeye alikuwa na wewe, hata ile iko mbele ni yeye atakupitisha. Bwana asifiwe. Amini Mungu katika kila jambo. Mambo yawe ni magumu, muamini zaidi. Hawa watu waliona mambo magumu, waliona opposition, wakaanza kudoubt nguvu za Mungu. Opposition sio kusema Mungu amekuacha. Watu kukuingilia sio kusema Mungu ameondoka. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha kwamba kuna jambo ambalo labda ataenda atuchukulie pande ile. Bwana asifiwe. Hawa ambao walikuwa kule, kama Mungu angekuwa, kama hawa wangeacha Mungu atembee nao, wangeona wakipewa kile ambacho hawakudhani wangepewa. Bwana apewe sifa. Nasi pia katika maisha yetu, hebu tuelewe hivyo. Ukifungiwa mlango mahali usiseme wamenifungia mlango, gaida Mungu amenikasirikia. Bwana asifiwe. Hebu enda mbele za Bwana, labda kuna njia ya ajabu hiyo mlango itafunguka, ama labda hata sio hiyo mlango, ni ingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukitembea na Mungu, ndugu na dada, learn to accept. Bwana asifiwe. Ukiona hii imekatazwa, wachana nayo, fuata ile anakuambia. Usijing'ang'ane kuchukua by force. Usiende wakati anakuambia simama, na usisimame wakati anakuambia enda. Tii Mungu, nguvu ni yake, yeye ndiye anatushindania. Adui huanguka sio sababu ya wewe, lakini sababu ya Mungu wako. It's not by your power, ni nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Na usije ukaona ni kama wewe ndio unajifanyia, ni yeye anakufanyia. Kwa hivyo kile amekuahidi, ndugu na dada, hakika ukimwamini, ukimshikilia, utapokea. Lakini tukiweka doubt ndani yetu, safari ya 11 days inakuwa 40 years. Bwana asifiwe. Kile ungepata in 11 days inakuwa 40 years. Ndugu na dada, tusiende 40 years. Wacha tupokee in 11 days. Bwana asifiwe. Na Mungu atutendee. Katika kukolewa.